Sasa hivi akabidhi likiwa tupu, yaani ni malisho, ni malisho kweli, hektari 22,000, hekta 22,000, kusio kuna mtu hata mmoja kule ndani ambaye anataka kulima. Ingawaje tuna taarifa kwamba kuna watu wameingiza matrekta na wengine kusafisha eneo ambalo ni la malisho.
Hii tunaona eh?
Ulioomba na Mheshimiwa Waziri ni kujiridhisha pasipo shaka kwamba eneo la malisho halina mtu yoyote ndani. Ni kama ni kutembea Evelyn, utembee kweli kweli. Usikubali kuambiwa tu kwa mdomo, waambie hapana, twendeni, jiwe la kwanza la malisho liko wapi? Tuanzie kwenye jiwe hilo, twende mpaka jiwe la mwisho. Nijiridhishe kwamba huko ndani kuko tupu. Hekta 22,000 sio chache, lakini at least upate picha kwamba, maana mgogoro mkubwa ambao utarudi wizarani, aibu kubwa itakayoipata, na nimewambia sana watu wa tume na Profesa Magigi nimemwambia, aibu itakuwa ni kwamba eneo lililokuwa liko tupu, serikali ikaamua inapeleka watu, alafu inakuwa ni eneo lenye migogoro ya ardhi, hatutaelewa. Yaani kwamba unajua hapana. Sisi tulimwambia Mheshimiwa Rais eneo hili lilikuwa ni la hifadhi, tulitumie, tuweke, lakini kule ndani kulikuwa kuna watu nane za makazi, watu wangapi walisemekana wako katika maeneo yale ambayo yanatakiwa yawe tupu. Sasa sisi tukayapanga tukayagawa. Kwa ni lazima tujiridhishe kwenye eneo ambalo ni la malisho, na hili ndio critical site, hakuna kilimo, hakuna makazi.
Asante. Development iko chini ya wilaya, iko chini ya halmashauri husika. Pia hivi vibanda nyinyi tunavyoviona vidogo vidogo, mimi jamani, kazi yangu ni kulipa fidia na kufanya uthamini. Nimeanza jana wakati tunazunguka tumeviona vile. Sasa vile vikiendelea, yani kwa mfano tusiposema hili eneo la makazi watu wajenge makazi, tukasema kama unavyosema eneo la malisho liwe free to, yani kusiwe na uhuru kila anayekuja. Kwa mfano Masai tumeshampa eneo lake lile la makazi eka 2.5 pale, sawa, lakini pia pale tumcontrol pia aombe kujenga, yani tuwe tu, yani lazima kuwe na utaratibu. Tukiachia kila mtu kwa kuwa tu tumempa eka 2 ajenge anavyotaka, tutapata shida na tuwe strict. Sasa nikawa naliangalia hili haliwezi kusimamiwa Wizara ya Ardhi kule, ndio maana tulikuwa tunasema pia na Dedi tutamwambia, kwa sababu hivi vibanda vinavyoanza vile vinaanza utasaidia, ambayo inaipa power halmashauri kufanya hivyo, then hapo hapo ndio huwa wanatunga sheria ndogo.
Lakini sasa hivi ile